Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti chako cha rehema, na Baba wa Bwana wangu Yesu Kristo, ninakushukuru Mungu mwema. Asante Mungu wetu ambaye umekuwa pamoja nasi tangu asubuhi tulivyokuwa tukilitumikia kusudi lako Bwana. Tunakushukuru Mungu mwema, tunaomba uturehemu tulivyowaza kunena na kutenda kinyume na mapenzi yako. Turehemu Baba tulivyoshindwa kutimiza wajibu ambao tulipaswa kuutimiza, na ninakusihi sana Mungu mwema na mwaminifu, ututakase kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo katika roho, nafsi na katika miili yetu. Mungu wangu ninakushukuru. Asante Baba kwa ajili ya yote, na ninaomba neema yako Baba itufunike unapoenda kusema nasi neno lako la kinabii jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana Mungu, ninamshukuru sana Mungu mwaminifu ambaye amekuwa pamoja nasi Ijumaa ya leo. Kipekee ninamshukuru Mungu aliyetujalia neema ya kuwa hivi tulivyo kila kuingia na kutoka kwetu. Na namshukuru Mungu kwa ajili yako ambaye ulipata neema ya kuomba pamoja nasi Ijumaa leo. Mungu akubariki sana. Yamkini hukupata nafasi leo, kesho tunaweza tukajoin pamoja tukamlingane Bwana. Tumekuwa na maombi maalumu ya kumsihi Mungu tukiomba kwa habari ya ufalme wake uje juu yetu kama sehemu ya ombi mkakati muhimu ambalo Bwana Yesu anatufundisha. Tumemwona Mungu akitusaidia sana kwa ajili ya ombi hili. Tumemwona Mungu na mimi ninamtukuza Mungu sana kwa kweli kwa jinsi ambavyo anaendelea kutusaidia. Namshukuru Mungu sana. Jioni ya leo asubuhi nilikuwa ninazungumza jambo hili nikasema tunaishi kwenye dunia ambayo tuna hofu ya mambo mengi sana mbele yetu. Bwana Yesu kwenye Mathayo 6 alivyokuwa anazungumza na wanafunzi wake akiwaambia, alivyokuwa akiwafundisha kwa habari ya ufalme wa mbinguni na sala ya Bwana, akajaribu kupanua wazo la sala ya Bwana akawaambia, hebu jaribuni kutazama ndege wa angani, hawapandi, hawalimi, hawavuni, lakini Mungu Baba anawalisha mchana na usiku. Yesu akawauliza wanafunzi, ninyi je, si bora kuliko hao? Akaenda mbali akaambia, wakati mwingine mnakaa mnasumbukia mavazi. Akamwambia, hebu yaangalini maua ya shambani, jinsi yanavyomea, hayafanyi kazi maskini wa Mungu, wala hayasokoti. Lakini Yesu akawaambia, Suleiman ni mmoja ya wafalme waliokuwa na fahari kubwa chini ya mbingu. Anasema maua ya mashambani yanavikwa vizuri na Mungu kuliko ambavyo fahari yote ambayo ungeweza kuiona kwa mfalme Suleiman. Yesu akaweka conclusion, akasema kama Mungu Baba anaweza akayavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo tu na kesho yanatupwa, je, hawezi akazidi kuwavika ninyi? Akasema msisumbuke basi mle nini, mnywe nini, sijui na mambo kama hayo. Akasema watu wote wasioamini, wasiomwamini Yesu yatafuta hayo. Akasema Baba yenu wa mbinguni anajua mnayahitaji hayo yote. Akasema Baba yenu wa mbinguni anajua mnayahitaji hayo yote. Yaani Baba yetu wa mbinguni anajua tunapaswa kulipa fees za watoto wetu, tunapaswa kujenga nyumba, tunapaswa kununua magari, tunapaswa kulima, tunapaswa kuwa na fedha za kula na kunywa. Baba yetu wa mbinguni anajua hayo. Akakonkludi Bwana akasema, sasa ninawaambieni, Jishughulisheni kutafuta kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, hayo mengine yote mtazidishiwa. Kwamba tukiwekeza kwa Bwana Yesu tutapata hivyo vyote tunavyovihitaji, kwa sababu Baba yetu wa mbinguni anajua tunahitaji. Nafikiri wiki kadhaa nilijaribu kutoa ushuhuda nikasema kama kuna neno ambalo waga mizizi ya imani ni hili neno ambalo Yesu analizungumza kwenye Mathayo sura 6 mpaka sura ya 7. Ukisoma hizi sura mbili utaona kwa upana mno jinsi ambavyo Mungu anajishughulisha mno, anajishughulisha mno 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 na maisha yetu. Anajishughulisha kwa kiwango ambacho inawezekana mpendwa wewe hufahamu. Mungu anajishughulisha yako na usalama wako kwa kiwango ambacho ndugu hufahamu. Mungu anajishughulisha sana juu ya kazi uliopo na biashara yako kuliko unavyoweza kufahamu. Hujui tu, lakini ninakuhakikishia kwa jina la Yesu, Mungu anajishughulisha mno na wewe. Ndio maana akasema focus yetu ya kwanza isiwe hivi vitu vinavyoonekana kwa macho ya damu na nyama. Focus yetu iwe kujenga ufalme wa mbinguni. Haya mengine Bwana atatuzidishia. Nimetoa ushuhuda huu mara kadhaa. Ninaamini nikimtumikia Mungu kwa uaminifu, hakuna kitu Bwana Yesu anaweza akakizuilia asinipe. Haijalishi ni magari, haijalishi ni majumba, ninayapa muda tu, ninajua Bwana atayaleta kwa wakati. Lakini kwanza tunahitaji kujenga ufalme wa mbinguni. Nielewe hili watu mlioko kwenye ndoa, focus yetu isiwe kwenye mahitaji yetu tu. Tutamani kuona ufalme wa mbinguni unajengwa. Na wala sisemi haya mambo mengine ni dhambi, ni mambo muhimu sana. Ni muhimu sana. Tunahitaji nyumba, tunahitaji magari, tunahitaji kuwekeza kwa watoto wetu ili kesho na kesho kutwa tumetoka kwenye maisha hapa duniani, watoto waweze kusimama wao kama wao. Kwa hiyo tunahitaji vyote, lakini kwanza tuwe na dhamira ya dhati kuona ufalme wa mbinguni ukijengwa. Kwa hiyo nikasema kuna mambo manne ambayo ninatamani kuyasema ambayo yanaweza kukupa mlango wa kutembea katika maisha haya ya ufalme wa mbinguni. Nikasema kuna dalili nne zitakazokuonyesha wewe kweli umedhamiria kuwekeza katika ufalme wa mbinguni. Nilizungumza nafikiri dalili moja tu asubuhi, nikasema mtu ambaye amedhamiria kwamba kutafuta ufalme wa mbinguni kwanza, yani yeye focus yake yote iko kwa Mungu, focus yake yote iko kwa Yesu. Bwana Yesu alipata kusema kwenye Mathayo 15 mstari wa 5 mpaka wa sita, anasema mimi ndimi mzabibu nanyi ni matawi. Yeye aliyemo ndani yangu na mimi ndani yake atazaa sana. Sasa wanasema pasipo mimi ninyi hamuwezi neno lolote. Na huo ndio uhalisia mpendwa. Pasipo Kristo sisi hatuwezi kitu chochote. Kwa mtu yeyote ambaye amedhamiria kukaa katika ufalme wa mbinguni, ambaye yani yeye piga uagaragaza, mvua inyeshe, jua liwake, yasema mimi na Yesu. Macho yake yote amefocus kwa Bwana. Dalili ya pili au indicator ya pili inayokuonyesha umeamua kutulia na Bwana siku zote. Dalili ya pili, mlengo wako hauko kwenye mambo ya kidunia hii. Mtume Paulo akapata kusema kwa uwezo wa Roho Mtakatifu mkubwa sana kwenye Wagalatia 5 mstari wa 16 mpaka wa 17, akawa anajaribu kusema kwamba enendeni kwa Roho wala hamtazitimiza tamaa za mwili. Maana mwili siku zote huwa unagawanyika, siku zote unapambana na Roho. Nilisema hili asubuhi. Jambo la tatu, mtu ambaye ameamua kuwekeza katika ufalme wa Mungu, ameamua kabisa, dalili hii ya tatu itajionyesha. Ufahamu wake ameelekeza katika matakwa ambayo Roho Mtakatifu anayatamani. Sio swala tu la kutembea katika Roho. Najua sio tu kwamba tunapodhamiria kutembea katika Roho kwamba inavuta, inaondoa tamaa zote za kimwili. Lakini ndugu, Huwa inatusaidia kumtambua Mungu na kuwa na uzoefu na mapenzi yake. Warumi 8 mstari wa 5 mpaka wa 8 anasema wale watakaotaka kudhamiria kuishi maisha ya mwili wanataka kufa. Wamedhamiria kufa kabisa. Yeyote anayeongozwa na mwili amedhamiria kufa. Lakini anasema mtu ambaye amekubali kuongozwa na Roho ataishi na atakuwa na amani kabisa. Kujifunza kuelekeza ufahamu wako katika mambo ya kiroho itakusaidia kuondoa makando kando yote ambayo mwili inakusukuma. Kwa jinsi ambavyo utadhamiria kutembea katika Roho, utakuja kugundua kwamba kila wakati unajikuta unatamani kuwa na, yani sio unatamani, unakuwa na amani wakati wote. Wafilipi 4:7 inasema amani ya Mungu ipitayo akili zote huwa inatuatamia. Dalili ya nne, siku zote unapodhamiria kutembea na Mungu, kutafuta ufalme wa Mungu kwanza na haki yake, ukidhamiria hivyo, dalili ya nne itakao kuonyesha ni kwamba utaanza kuona matunda ya Roho yakitembea kwa namna ya kipekee juu yako. Kwenye sura ya 7 ya kitabu cha Mathayo, Bwana Yesu anajaribu kuwaonya wanafunzi wake juu ya manabii wa uongo. Asema mtawatambua kwa matunda yao. Wanaweza wakaja kama kondoo, lakini ndani yao ni mbwa mwitu. Tunawatambuaje? Ni matunda yao. Tunahitaji kuwa makini sana na matunda ambayo tunayaona kwenye maisha, kama yanashabihiana na kile ambacho Roho Mtakatifu anakionyesha. Soma kwa wakati wako. Soma kwa wakati wako wa Galatia 5 kuanzia mstari wa 19 mpaka wa 26. Utaona Roho Mtakatifu anajaribu kuoanisha na kutenganisha na kutofautisha matunda ya Roho na matunda ya mwili. Anazungumza kwa habari ya matunda ya mwili, anazungumza jinsi ambavyo inaathiri maisha yetu na kujaribu kuonyesha ya kwamba matunda ya mwili yanasababisha vitu vingi. Anasema matendo ya mwili yako dhahiri, ndio kama uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, fanaka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana kama hayo. Hayo ni matunda ya mwili. Mpendwa Bwana Mungu, hii ni juu yetu. Mungu atusaidie kutembea, tumzalie Mungu matunda ya Roho. Anajaribu kuyazungumza matunda ya Roho kama upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi na mambo kama hayo. Anajaribu kuyataja mtumishi wa Mungu. Mpendwa Bwana Mungu, ninakuombea neema ya kukaa katika ufalme wa Mungu na kuwa na juhudi ya kutafuta ufalme wa Mungu mchana na usiku, tuweze kumzalia Bwana matunda. Baba, ninakutukuza kwa uaminifu wako jioni ya leo ambayo Baba umetupa tukutumikie. Sante mtoto wako huyu anapoenda kujipumzisha, ninamtakia baraka na ulinzi wako wa kimbingu. Bwana ukamwatamie, Bwana ukamjalie neema mapumziko mazuri, wema wako na fadhili zako Mungu visimpungukie. Nami nina ubariki usiku wa leo ukawa neema na baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, nikutakia baraka za Mungu jioni ya leo. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shagiru, 0758 443873. Mungu akubariki.